Yaani inakuwa ni mawazo yangu, yani sina mawazo tena kusema kwamba kunapokwenda nitakumbana na kitu fulani na kitu fulani, yani mimi ninapowaza tu kwamba ni nyoka. Ah, kiukweli mimi nikaa nimeenda hadi nyumbani. Nikaa nimefika pale nyumbani, mwisho wa siku pale nyumbani nikaa nimefika zangu usiku usiku hivi, nikaa nimelala, nikaa nimeamka asubuhi, nikaa nimeenda kwa yule kapteni wangu. Akaniambia bana, uliona naye? Akaniambia yeye yule mzee niliona naye nikaongea naye, ila leo ndo kaniambia kwamba niende ili tumalizie. Akaniambia na shida dogo, wewe nenda tu, yule mzee yupo vizuri atakusaidia. Nikamwambia kapteni wangu basi haina shida. Akamenipa pale baadhi ya samaki pale, mboga fulani akamenipa pale na baadhi ya pesa, mdogo wangu wewe nenda ukampambania kwanza mzee, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananijali sana yule kapteni wangu.
Mbali na kapteni wako, ni nani mwingine ambaye ulimwambia kwamba unaenda kwa mganga ama ulimhusisha kwa mambo yaliyotokea kwa mganga?
Kiukweli yule kapteni wangu mimi sijamhusisha na wala sijamwambia mtu yoyote. Yaani nimwambia tu kapteni kwamba mzee wangu anaumwa, inabidi niende kumwangalia kwamba anasumbuliwa na kitu gani basi. Ila sijamwambia kwamba kwa mganga naenda kuhitaji kitu gani. Ila nilipofika pale ndio yule mganga kama ananiambia kwamba nahitaji kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, na mtu ambaye niliokwenda kumuuliza ni kitu fulani, ila mimi nilimdanganya. Hapo ndo nikabaki naumiza kichwa kwamba hizo taarifa zimefikaje, ila yaani kapteni wangu sijamwambia hata mzee wangu, hata ndugu zangu, yani sijamwambia mtu yoyote. Yani ni siri yangu mimi kama mimi. Yaani niliweka siri ya mimi kama mimi.
Sawa, tuendelee. Kwa mara ya pili unaenda tena kwa mganga.
Ndio. Sasa baada ya hapo nilipofika pale kwa mganga, baada ya hapo nilipofika pale kwa kapteni kama nipa hizo mboga, nikawa nikamwambia bana kesho, akaniambia poa, nikaa nimechukua pale, nikaa nimetengeneza tengeneza mazingira yangu. Kweli ilifika ile jioni, nikaa nifanyaje, nikaa nimeenda wapi? Nikaa nimeenda kwa mganga. Nikaa nimefika hadi pale kwa mganga, kama nikaribisha bana karibu, nikaingia ndani na nini, akaniambia kaa pale, nikamwambia hivi mimi sitaki nikae tena sehemu yoyote ile, nitafute sehemu nyingine ambayo nitakayokaa, ila hii sehemu ambapo kuna nyoka. Nikaa kama niambia hiyo nyoka watu kuwepo na wala sitowaleta na wala utaona. Nikamwambia kiukweli, ili tufanye kazi kwa amani, usinitajie mimi masuala ya nyoka, ili tufanye tu mambo mengine tuyamalize. Ah, wewe mganga kama niambia basi haina shida, tutafanya kazi. Kwa hiyo mganga akanitengenezea dawa, alafu akaniambia kwamba yani akanitengenezea dawa, kuna dawa fulani ambazo kwa nazitengeneza. Baada ya hapo sasa akaniambia kwamba tunafanyaje, ikamefika ile jioni ile. Ilifika ile jioni akanifanyaje, akamenipa nini, akamenipa mkuki. Sasa mkuki pale akametoa nipa mkuki. Katika huo mkuki yani ni mkuki ambao ni ule wa mti, yani ni mti ambao unatengenezwa, yani mti upo kama fimbo, alafu kwa huku chini huko kimechomekwa kipande cha mkuki, yani kimekaa katika nini, katika ule mti. Hapo ule mti ambao ni mkuki, kuna vitu vingi vingi, kuna mashanga, kuna shanga, kuna ngozi ngozi, kuna watu ambao wapo wawili wamepeana migongo, kuna nini, yani kuna vitu vitu ambavyo maurembo urembo, hata kama ukiona ndio mwenyewe utastuka, maana kuna vitu vitu vingi vingi vya kiganga bado.
Mkuki wa kiajabu ajabu.
Mkuki ana kiajabu ajabu. Akaniambia achukua huyo mkuki, nikaa nimeuchukua. Akaniambia kwamba vua nguo, nikaa nimevua nguo, nikaa nimebaki nini kwenye boxer. Hivyo vua nguo, nikaa nimebaki kwenye boxer, akaniambia twende huko. Nika sasa pale mwisho wa siku ule mganga mimi nilikuwa nisimuulizi maswali kwa sababu mimi kuna vitu vingine mganga alikuwa ananifanyia mimi nilikuwa simuulizi maswali kwa sababu mimi shida yangu nilikuwa nataka tumie hela. Yaani mimi nione tu hela tu biashara iishie hapo. Yaani hata kama kiniambia fanya hivi, tembea juu ya miti, kula hiki. Yaani mimi pale alinipa dawa nyingi, alinichanja dawa nyingi, ila nilikuwa simuulizi ni dawa ya nini na kazi gani. Kwa sababu mimi shida yangu nilikuwa nataka tu hela tu basi. Yaani ndio kitu nilichokuwa nakihitaji mimi. Yaani nipate hela, sitaki mambo mengi tu, sijui dawa ya nini kwanza kumhoji maswali, sikuwa sitaki. Nilikuwa naona kama nikimhoji maswali nitakosea masharti. Mwisho siku aje ananiambia bana, umenihoji maswali mengi umeshakosea masharti, tuanze tena mwanzo. Nianze tena mwanzo. Na mwanzo tena hadi nianze kumuuliza tena kapteni tuje nini na nini. Ah, mimi nikaona kwamba inakuwa ni mzunguko mkubwa. Kwa hiyo kila anachoniambia mimi nafuata hivyo hivyo. Twende hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa namfuata yeye. Mwisho wa siku kwamba asije kaniambia umeniuliza maswali mengi kina mizima wataki hivyo unakosea. Kwa hiyo mimi nilikuwa mpole tu. Kila anachoniambia ndio hivyo. Mwisho wa siku kama niambia chukua huo mkuki, nikaa nimechukua mkuki kitu kama saa 1 hivi na hii saa 2. Nikachukua mkuki, akaniambia twende. Tukawa tumeenda mimi na mganga. Tukawa tumeenda, tukawa tumeenda, tukawa tumeenda, tukawa tumeenda, tukawa tumefika maeneo gani? Tukawa tumefika maeneo ya makaburini. Usiku hapo kaburini, afa kama niambia bani lala wapi kwenye kaburi. Mimi nikaa nimelala wapi kwenye kaburi, nikaa nimelala chali. Baada hapo kwanza hatujafika kwanza kwenye kaburi, kuna maneno aliyoongea kama mwagia mwagia dawa kwenye kaburi, akameongea mizimu nini, anajua yeye mwenyewe mambo yao ya kiroho. Unajua kila mganga ni lazima awe anajua kuongea lugha ile ya asili ambayo mtu wa kawaida kusikia na kwa ni vigumu.
Kaongea mambo yake asili, kamaliza pale, nikaa nimepanda juu ya kaburi, nikaa nimelala chali, nikanyosha mikono, nikaa kama design ya msalaba huko mimi katika mkono mmoja huko nikawekwa mshumaa na huku mkono mwingine mshumaa ukawa umewaka.
Kipindi hicho bado uko na boxer tu.
Muda huo nipo na boxer, ndio tumetoka pale kwa mganga hadi kule makaburini. Sasa tulipofika hapo, baada ya kulala pale, yule mganga akameongea mambo yake, akama yani akama kwamba anaongea kuhusu wale mizimu. Nimemleta kwenu hapa, ni kijana wenu, anataka pesa za kiganga ambazo sio za kuua, njia ya ndagu, tunahitaji mababu mumpokee, sijui mizimu hapo na nyie, nimekuja kumsajili ili awe mwanachama mpya sijui na nini, mizimu hapa ni mtoto wenu, nyie ndio mababu, kwa sababu kuwasaidia watu wenye matatizo kama hawa, na huyu msaidie. Wakaongea mambo mengi sana, yule mganga akaongea mambo mengi, akaongea hadi yani nimeganda na ile misumari, nahisi kwamba mikono inaanza kuchoka. Unajua kuchoka?
Ndio.
Yani nahisi kwamba hadi mikono inaanza kuchoka. Nikawa nimesema sasa hapa vinafanyaje? Nikaganda vile vile, akameongea akameongea akameongea, kaongea maneno mengi, kaongea anavyojua yeye, kaongea anavyojua yeye, kaongea kaongea kaongea. Mwisho wa siku bado hapo akamemaliza. Alivyomaliza pale akaniambia kwamba fanyeje, yaani hapo ulipo inabidi ufanyeje, unyanyuke. Ukinyanyuka inabidi utoke hapo uende home, yani usiangalie nyuma, uende tu moja kwa moja. Kweli mimi nikaa nimesimama pale, nikaa nimetoka, nikaa nimeenda hadi kwa mganga. Kwa hiyo mganga hadi tunakuja kufika kwa mganga, tumekuja kufika saa 6, yani kama saa 7 hivi kasoro, tupo kwa yule mganga yule. Nikaa nimesema hapa ni vipi mganga, nikaa nimeingia zake, nikaa nimeingia ndani. Baada hapo mganga kama amefanya mambo yake, dawa zake anazojua yeye, akaniambia hapo kuna dawa zingine ambazo nitakazokupa kesho. Kwa hiyo inabidi ufanyeje, ulale. Alafu kesho asubuhi tutafanya dawa zingine. Kweli mimi nikaa nimelala, ila sasa katika hicho chumba ambacho naambia nilale ni chumba ambacho kwanza cha chumba ni chumba ambacho ni cha kutisha. Yaani wewe kama una roho ngumu na kama wewe ni mtoto wa kiume ambao una homoni za kike hautokiweza hicho chumba. Yaani ni chumba ambacho kinatisha, yani ni chumba ambacho yani kulala kwamba mle mtu jasiri, yani inatakiwa na mambo ambayo hata kama wanasema, yani hata kama ukiwa umelewa, yani hadi umezima.
Inahitaji mtu jasiri zaidi.
Yani ndio ile kabisa umelewa hadi umezima, ama kusema kwamba ni umelewa pombe ujue ni nani na ni nani, ila ukinyanyuliwa ghafla ukiweka katika kile chumba pombe zote zinaruka. Yani pombe zote, hata kama ukiwa unakunywa pombe ukiwa katika hicho chumba, hata kama ukinywa pipa nzima, yani pombe asizofanya kazi yoyote na wala hutolewa kutokana na vile vitu ambavyo viko mle. Yani kile chumba ni balaa. Na kama niambia lala. Nikiangalia kwanza hata katika kile chumba mimi kiukweli mimi sijalala. Ni bora hata kidogo hata mlinzi anapataga hata ile ofa anasinzia, alafu mbu inavyomng'ata ndio yeye mwenyewe anastuka kwanza, anajua maana kile chumba mimi sijalala hadi asubuhi. Kwa sababu ni chumba ambacho kilikuwa kinatisha mambo mengi. Kwa mfano kwamba kilala yani nahisi yani kama mtu, yani kama kitu kinanitembea kama nyoka, mtu kama ananishika. Mwisho wa siku kuna muda ambao usingizi ulinijia, yani nikahisi kwamba yani nimefungwa kamba. Yani nimefungwa kamba minyororo, alafu nalazimishwa. Kuna maneno ambayo nilikuwa naambiwa ndotoni. Zungumza hivi mimi nakataa. Zungumza hivi nakataa, fanya hivi, yani kila ninachoamrishwa nikifanya mimi nakikataa. Kila nakataa, kila alafu mwisho wa siku nikaja kustuka hivi nikaa nimejikuta nipo mle ndani. Hadi
Na maneno hayo yaliokuwa ambayo unayasikia ndotoni, ndoto hiyo ilikuja na taswira ya mganga ama ilikuwa tu unasikia maneno huoni taswira ya mtu yoyote?
Kiukweli mimi pale mimi nilikuwa nasikia tu maneno afu yani kwa sababu pale watu kabisa wamekuja kabisa, yani watu naona ila siwajui kwamba ni watu wa aina gani, kwa sababu walivyokuwa wamevaa, yani wamejifunika, hata wamevaa design fulani hivi, yani ni ya kipekee, alafu wananifunga kamba minyororo ile, ndio anaanza kuniamrisha ingia huku, yani kama kuna moto fulani ingia, yani kuna vitu tu vingi ambavyo walikuwa wananielekeza, kila wakinielekeza mimi nakataa, ongea hivi, mimi yani wananitesa wananipiga, yani mwisho wa siku baada ya kuona mateso kwa makubwa, afu nikaa nimekurupuka hivi nikajikuta nipo pale pale kwa mganga. Hapo nikabaki najiuliza hii ndoto ni ndoto gani na ni nani aliyoniletea hii ndoto? Yani nikakaa nimeumiza kichwa, hii ndoto vipi tena imekujaje kwangu? Ila mimi nikaa nimekausha, yani muda huo mimi sijalala hadi tumekaa hadi asubuhi. Nikaa nimetoka nje, ule mganga nikaa nimeona naye, nikaa nimenawa zangu usoni. Mwisho wa siku pale mganga akaniambia bwana, kuna dawa, akamenipa dawa ambayo ni ya kuchanja, akamenipa dawa ambayo ni ya kutengeneza tengeneza mwili wangu ili mwili wangu ukae vizuri, kanipa dawa ambayo ni ya ujasiri sana. Mimi baada ya pale nikaa nimemuuliza mganga, kwa hiyo Tulivyokwenda kule, si ndio bado, si ndio hapo hivyo tayari ni lazima hela zitoke. Akaniambia pale tulipokwenda pale bado pale hela hazitoki pale. Kwanza nilienda kwa niaba nikusajili ili uwe mwanachama na wakufahamu. Kwa hiyo siwezi nikakupeleka sehemu zingine kabla wewe hujawa mwanachama. Pale wameshakufahamu na wanajua kwamba wewe ni mwanachama. Yaani pale hata kama ukisema kwamba uende sehemu gani, wanakuwa wanajua kwamba wewe ni mwanachama wetu. Kuna hivi vitu vya kawaida kama ajali, watakuwa wanakuepusha na ajali, kama vitu fulani wanakuepusha. Unaweza kufika labda upo katika usafiri, hata kama ulikuwa una mpango kutokea ajali, ajali haitokei hadi utakapotoka wewe katika huo usafiri. Akamenihadithia vitu vingi kwamba sifa za yeye kwenda kunitambulisha wale mizimu, yaani hata wale watu wako wa karibu, ukitokea kitu unaweza kumwambia mtu bana, usiende sehemu fulani, unaweza kukumbana na kitu fulani na ndio inakuwa kama hivyo hivyo. Akikusikiliza hapo, asipokusikiliza ina shida. Kwa hiyo hapo tunakusajili ili mizimu wakufahamu, wajue kwamba wewe ni mwanachama mpya. Nikamwambia hapo, akaniambia sababu kuna dawa zingine, kuna dawa ambayo nimeoga pale, kuna dawa nyingine kama nichanja katika mwili wangu, ila mimi simuulizi kwamba hii dawa ni ya nini na kazi gani. Mimi shida yangu kwamba mimi nipate tu hela ili na mimi niende kumkomoa yule mtu ambaye alinikomoa, ili anione kwamba mimi nina hela, ile mimi nimvimbie mtaani.
Ndio.
Ah, kama niambia bani poa, basi hiyo hapa haina shida. Akametengeneza tengeneza dawa zake pale, nyingine akamenichanja, akameniambia hapa kuna dawa nyingine ambayo nitakayokupa ambayo utakayoifanya usiku. Kuna sehemu ambako utakapokwenda huko sasa, utakapokuja wewe ndio tutajua kwamba tunafanyeje. Nikamwambia basi haina shida. Kweli chakula cha mchana kimepikwa, tumekula pale, tumepiga piga story nini huko hivi, madawa zingine zipo jikoni. Kweli dakika imefika usiku kitu kama saa 6 hivi ama saa 7, kitu kama saa 6 hivi ama saa 7, akametengeneza dawa nini nini, akamenipa kikopo fulani hivi, ila kipo kama kibuyu fulani kikopo. Akameniambia unacheki hichi kikopo hiki, yani hichi hapa kikopo, yani nitakufanyaje, nitakupeleka, yani wewe utatoka hapa hivi utaenda, nitakuelekeza, nitakupa dawa hapo. Ameshanipa dawa, ila ujasiri nikiona hata kitu nisiogope, ila sio kiurahisi kama unavyofikiria. Akamenipa kina mfuniko, akameniambia hichi hapa nitakupa, yani utaenda kunichukulia udongo makaburini kitu kama saa 6 hivi ama saa 7 ya usiku. Unaenda makaburini, unachukua kila pembe makaburi, unachukua udongo unafunga. Yani nakifungua kile kopo, nachukua udongo naweka mle pembe la kaburi, afu nafunga, naenda pembe nyingine nafungua, nachukua udongo naweka, nafunga, naenda hadi pembe zote nne, naenda nafanya hivyo. Nikimaliza sasa inafanyaje? Inabidi nirudi, na nikirudi nisiangalie nyuma hadi nafika hapo.
Makaburi yao, makaburi kwa upande wa makaburi, sehemu za makaburi huwa na makaburi mengi. Sasa alikupa idadi ya makaburi ya kufanya hivyo ama alikwambia tu fanya kwa makaburi yote?
Amna, yeye aliniambia tu yani kaburi, yani ikifika tu makaburini ni kaburi tu moja ambalo nitakalolifikia tu pale makaburini nichukue, na hajaniambia kwamba liwe kaburi la kati kati ama la pembeni. Wewe ukifika tu kaburini ukiliona ile hapa ni kaburi, inabidi uchukue. Mimi nikamwambia basi haina shida, mimi nitafanya hivyo, na kitu chochote ambacho utakachokumbana nacho wewe usiogope, usikimbie, unavyokwenda usiangalie nyuma, na unavyokwenda na unavyorudi usiangalie nyuma. Kwa hiyo wewe inabidi uende ufanye kazi kama nilivyokuambia, na wala usiogope na usihofie kitu chochote kile. Nikamwambia haina shida, hiyo kazi ndogo. Akanitengenezea dawa pale, akamenipa dawa pale, akamfanyia mambo yake, akamwashasha maudi nini, mishumaa, mizimu mizimu, yani vitu, yani pale alifanya vitu vingi, yani mara ya kwanza hivi mizimu hii ya miti, yani ambayo unaweza kusema kuna hata kama ukienda sehemu kama za Sabasaba kuna hivi vinyago unaweza kukuta ni kinyago yani kama ni cha mtu, yani mtu amechongwa ambao ni wa mti, anakuwa kama kinyago huyo mti.
Ndio.
Yani mimi ndo mara ya kwanza ile pale ukifika kwa ganga ile pale ndio waga kama ni mizimu yao. Yani kila mganga ambaye utakayekwenda ni lazima utamkuta yani mti umechongwa kama mtu ya, kama kinyago fulani, ana miguu, mikono, mdomo, nini, kuna wa kiume na wa kike.
Kinyago yani.
Yani ndo mara ya kwanza nimeona kinyago kama kile kinaongea na ninaongea nacho kipindi ambacho.